2020 vyama vya upinzani, mimi katika maeneo niliyopita Tanzania bara nilikuwa na uhakika alau kwa chini tutapata alau viti 15 upande wa Tanzania bara. Nilikuwa na uhakika kabisa. Haiwezekani mwaka 2020 kila mmoja analalamika vyuma vimekaza, wanatafuta grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza. Leo wote wa Tanzania isipokuwa majimbo mawili tu nchi nzima waunge mkono CCM. Haiwezekani. Hili la wazi kabisa. Sasa tumefika hapo, njia ya kujirekebisha ni kuwasikiliza Watanzania, kuwasikiliza hizi hoja, na uanze mapema Rais Magufuli, mapema kwamba jamani, huku tunakokwenda siko, tuweze kuleta marekebisho. Na kwa kuwa maoni mengi yameshatolewa, yamo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na mijadala mingi, swala la kukamilisha zoezi hili la kupata katiba na tume huru ya uchaguzi ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo jijengee uhalali kwa Watanzania baada ya haya madudu yaliyotokea, kuweza kuunga mkono taratibu hizi za kuweza kupata tume huru ya uchaguzi na katiba yenye misingi ya demokrasia. Na hili ni jambo muhimu. Tukienda hivi hivi 2025 hapatakalika hapa, hali itakuwa ngumu. Kwa hiyo ni lazima uwarejeshe, wewe ndio umekuwa rais, uwarejeshe Watanzania waweze kuwa wamoja, na watakuwa wamoja ikiwa ajenda ya kupata katiba yenye misingi ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi, na wewe utaivalia njuga na kuipokea mikono miwili. Hili ni jambo la msingi, na katika mjadala wetu na tunalijadili hapa, ili madai yetu yaweze kuwa na mashiko, yaweze kuwa na nguvu, lazima tujenge chama. Tusidhani kwamba tunaingia katika kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi basi masuala ya ujenzi wa chama hayapo. Hapana, ni ule ujenzi wa chama, kuwa na chama imara, kujulikana kwamba kwa kweli CUF ipo na iko ngangari, ndiyo itaweka nguvu madai ya kupata katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna kazi ya ujenzi wa chama, ya kuwa na mtandao wa chama, pamoja na kuwa na vikwazo hivi vilivyopo na hali ngumu ya maisha. Maana kila mtu sasa siku hizi, iwe Jumatatu iwe Alhamisi, iwe Jumapili iwe Jumamosi, watu wanafunga bila kunuia. Hali ngumu ya maisha, pamoja na kufunga bila kunuia, basi bora tunuie, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atufanyie wepesi katika swala zima la madai ya katiba. Lakini vile vile tuweze kuwashirikisha wadau wengine, tuweze kutazama mbinu za kuweza kushirikiana na wadau wengine ambao wanaliona swala hili la katiba kuwa ni swala la msingi. Kuna jamaa walikuwa katika jukwaa la katiba. Najua siku hizi watu wanatishwa, wengine wakitishwa wanatishika. Kwa hiyo waliokuwa katika jukwaa la katiba na wengine walikuwa katika kudai katiba yenye misingi ya demokrasia, siku hizi tena kauli zao zimekuwa ndogo. Lakini tuweze kuwatafuta wengine wenye madai kama yetu wanaunga mkono, tuweze kupata wasomi ambao wanaoendelea kuliona swala hili la katiba ni swala la msingi. Tupanue wigo katika masuala mazima ya kudai katiba. Lazima tujenge ushirikiano na wadau wengine na vyama vingine na wananchi ambao waliomo ndani ya CCM ambao wanaona bila kuwa na katiba yenye misingi ya demokrasia, bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu ukiwa na tume huru ya uchaguzi, hata kwenye vyama kuna watu wengi sana wameachwa ndani ya CCM kwa sababu kwa kutegemea kwa kuwa yeyote atakayeteuliwa na CCM mabavu yatatumika, lazima ashinde. Kwa hiyo kuna wengine pia ndani ya CCM wanaweza kuona kwamba ili wao waweze kushiriki siasa ndani ya chama chao, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ni jambo muhimu. Kwa hiyo nawaomba tufanye mjadala wa kina, mjadala ulio huru, tuweze kutoa maoni yetu kila mtu atoe oni lake, aheshimiwe anapotoa maoni. Kama haukubaliani naye usimzomee. Tunahitaji tuwe na mjadala wa kidemokrasia, tuweze kupata maoni yenu na tuweze kupata mapendekezo ya kongamano hili, na sisi tuweze kama chama kuyafanyia kazi mapendekezo ambayo mtakayatoa. Namshukuru sana Wilfred hapa kuweza kukubali kuja kuwa mchokozaji wa mada hii hapa ya ujenzi wa demokrasia. Nimeona niweze kuyaeleza kidogo ya katiba ambayo unaweza kuyatazama kuwa yana mwelekeo wa kuweza kupata tume huru ya uchaguzi. Katika tume ya uchaguzi ya hivi sasa, mtu ambaye anaendesha shughuli za tume ni mkurugenzi wa tume. Mkurugenzi wa tume anateuliwa na rais wakati wowote ule. Katika hii miaka mitano kabla ya uchaguzi mkuu wa 2020 pamekuwa na wakurugenzi watatu. Nadhani alianza Kailima ambaye alisimamia uchaguzi wa 2015, akaondolewa, hamna sababu zilizoelezwa. Akaja Kilama akaondolewa, hamna sababu zilizoelezwa. Akaja Dr. Charles ambaye alikuwa mkurugenzi nadhani wa Arusha, nadhani amemsimamia vizuri Lema huko, kamshughulikia vya kutosha, ikaonekana sasa atushughulikie nchi nzima, akawa sasa ndiyo mkurugenzi wa uchaguzi. Ameteuliwa tu, hamna utaratibu wowote uliojulikana kwa nini mkurugenzi huyu kaondoka, kaletwa huyu. Na kuna wakati jaji aliokuwa Jaji Louis Makame alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa kwanza katika mfumo wa vyama vingi, kwenye semina nadhani alikuwa anafanya, alihudhuria semina nadhani ilikuwa Windhoek huko Namibia ya kujadili demokrasia. Alieleza kwenye mada aliyoiwasilisha kule, nadhani ilikuwa mwaka 1998. Sasa bwana, unaenda kwenye tume unawakuta kuna watu hata hujui wametoka wapi, wamo ni watendaji. Mwenyekiti wa tume anakueleza kwamba kuna watu unawakuta wamo ndani ya tume, hujui wametoka wapi, wana shughuli gani, wamepangiwa mambo gani. Kwa unajikuta hata katika tume zetu, pamoja na kuwa na jaji na hivi, watu wanaofanya shughuli wale watendaji wametoka wapi, wana mambo gani, nani ametoka usalama wa taifa, nani ametoka wapi, nani ametoka usalama wa CCM, hujui. Wamo ndani ya tume ya uchaguzi. Kwa hiyo katika hali hii hauwezi ukawa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Swala la demokrasia ni swala la msingi wa maendeleo endelevu, ni nyenzo ya maendeleo, ni nyenzo ya kuwaheshimu wananchi. Tulipambana kudai uhuru ili wa Tanzania, Watanganyika tuweze kuheshimiwa katika nchi yetu. Zanzibar walifanya mapinduzi baada ya kwamba chama cha Afro Shirazi Party Kilikuwa kinapata asilimia kubwa ya kura, lakini kwa namna viti vilivyokuwa vikipangwa, viti walivyokuwa wakivipata vilikuwa ni vichache. Hatimaye mapinduzi yakatokea Zanzibar. Sasa tunahitaji serikali ambayo inatokana na wananchi, na wananchi wenyewe wanakuwa na uhakika kwamba hawa ni watu ambao wanatuwakilisha sisi, wanawaogopa. Unapokuwa hauna demokrasia, hata yule mbunge hawezi kuwaheshimu wananchi, kwa sababu anajua yeye akishateuliwa na CCM ameshapita. Kwa hiyo itakuwa kazi yake ni kuwaabudu wale wanaomteua ndani ya CCM badala ya kuwa mwakilishi na mnyenyekevu kwa wananchi. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuleta mabadiliko ya kweli ya kupata katiba mpya. Na mchakato wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni vyema uanze mapema. Tusiende mpaka karibu na uchaguzi. Uchaguzi umemalizika. Dr. John Pombe Magufuli ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampa ushauri. Tunampa ushauri, haya yaliyotokea ni mabovu, hayafai. Na yeye hiki ni kipindi chake cha mwisho. Na nashukuru kwenye mkutano wa CCM Mzee Mwinyi alijaribu kupendekeza kwamba bwana, tunaona wewe uendelee tu, alafu baada ya wewe kuchoka ndio turejee tena kwenye vipindi. Lakini Rais Magufuli alijibu pale pale akasema, mbona wewe haukufanya hivyo katika wakati wako? Maana yake ni kwamba yeye anaheshimu ukomo wa vipindi viwili. Ushauri wetu, wasije watu katika kujaribu kujipendekeza wakawa wanapiga debe, wanamshawishi tubadilishe mfumo huu wa vipindi viwili uendelee tu kwa sababu mambo yako ni mazuri. Hapana, asikubali, watakuwa wanamdanganya. Aheshimu katiba kama ilivyo, kwamba vipindi viwili ndiyo term limits zilizomo ndani ya katiba. Na kwa kweli yeye hajasema, na mara kwa mara amekuwa anakataa, anaiheshimu katiba, na mimi naamini kabisa kwamba hana nia, pamoja na kwamba kwa utaratibu huu wa wabunge waliopo ndani ya CCM patakuwa na wabunge watadai kwamba mzee, tunahitaji uendelee tu wewe mpaka Mungu atakapokuchukua. Hapana, asikubali hayo, asikubali hayo, aheshimu utaratibu huu wa term limits wa vipindi viwili. Na kwa kweli katika kauli zake zote amekuwa swala hili yuko wazi, hahitaji kubadilisha katiba katika swala la vipindi viwili. Sasa ikiwa ni hivyo, hali ni hii hapa, aichukue fursa hii, pamoja na mambo yameharibika,